Angalia kwa sasa vita vimeendelea katika hilo eneo la mashariki mwa DRC, na inawezekana kuna sababu kadhaa ambazo zinazochangia kuzidi kukua kwa mgogoro huu. Nilitamani kujua kwanza kabisa kutoka kwako wewe mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Ni siku sasa tangu vita hivi vimeanza huko nchini DRC. Mimi natamani kujua ni vikwazo vipi vya kisiasa au makijeshi ambavyo vinachangia ugumu katika kufikia suluhisho la amani huko mashariki mwa DRC.
Unajua, vita vya mashariki mwa DRC vinakuwa ni vita ambavyo inaingiza mambo tofauti tofauti. Kuna kwanza tatizo za kisiasa katika ndani ya nchi yenyewe, na vilevile kunakuwa tatizo za kikanda nzima la maziwa makuu. Kwa hiyo sababu zote hizo zinachangia kwa kuendeleza vurugu mashariki mwa DRC. Unajua, sehemu hiyo ya mashariki inakuwa ni sehemu ambayo inamiliki mali nyingi na zaidi sana ambazo zinahitajika katika viwanda au makampuni mbalimbali katika nchi za mashariki. Na nchi hizo au viwanda hivyo vinatumia nchi mojawapo za kigeni hususan Rwanda na Uganda ili kuweza kuzorotesha usalama katika eneo hilo, na kwa kupitia hali hiyo ya vurugu wanakuwa wanachukua mali ya DRC na wanazipeana kwa hizo viwanda vya kutoka nchi za magharibi. Hiyo ni sababu ya kikanda, lakini kuna zile sababu za ndani ambazo zinatokana na uongozi usiokuwa mzuri, hususan kwa wakati huu wa muhula wa Rais Felix Tshisekedi. Watu wanalalama hali ya kuendesha nchi katika mazingira ya ubaguzi. Yaani wakati Rais Felix amefika pale, yeye amefanya kama vile mamlaka inakuwa ni ya kabila yake tu yenyewe, na hiyo imepelekea kutokuweza kujenga ule umoja wa Wakongomani ambao tangu zamani uliweza kuwa pale. So hizo ni sababu tu ambazo tunaweza tukasema zenye kusababishia vurugu hii iendelee kuwa na nafasi.
Mbali na hayo ambayo umeyasema, umesema nchi za kikanda ukataja Rwanda, Uganda, lakini sasa tunaona kwamba Burundi pia inasaidiana na jeshi la DRC hasa katika kumaliza hivi vita. Hizi nchi unadhani zinahusika vipi katika mgogoro huu moja kwa moja, na je, hii inachochea hali ya vita au inatoa mwelekeo wa amani?
Unajua, Rwanda ni nchi ambayo haina rasilimali hata hivyo Uganda vile vile. Na Rwanda imewahi kupitia mauaji ya halaiki mnamo mwaka wa 1994 na ikasababisha Watusi kuchukua madaraka. Na unajua katika nchi ya Rwanda na Burundi Watusi wanakuwa ni wachache kulikoni wa Wahutu. So Watusi wenye kumiliki madaraka nchini Rwanda wanakuwa wanasema njia mojawapo tu pekee ya kuweza kujilindia usalama wao ni wao kuendelea kuwa na mamlaka nchini Rwanda. Endapo watapoteza mamlaka hayo tena, wanakuwa na ule hofu wa kuogopa mauaji ambayo imeweza kufanyika katika mwaka wa 1994. So wanatumia njia zote ili kuweza kujilindia usalama wao na kuweza kinga mamlaka ambao wanakuwa nayo nchini Rwanda na kujaribu kusababisha mageuzi katika mamlaka katika nchi jirani ya Burundi. Na mmoja njia wapo inakuwa ni kutumia yale ambao wanakuwa nayo kama vile mawasiliano na nchi za magharibi kwa kuweza kudumisha hiyo hali ya vurugu mashariki mwa DRC, kwa sababu ni njia pekee ambayo inawapatia nguvu za kipesa, na hiyo nguvu ya kipesa inawaruhusu kununua vifaa vya kijeshi ambavyo vinakuwa vya mtindo wa kisiasa zaidi na zaidi. Naweza nikakuhakikishia kwamba sidhani kama kwelikweli kuna mawasiliano kati ya nchi ya Kongo na Burundi kwa njia ya kijeshi, kwa sababu tayari Burundi imeanza kuondoa majeshi wake mashariki mwa DRC. So
Lakini jana msemaji wa jeshi Brigedia alikanusha hizi taarifa kwamba Burundi imeondoa majeshi yake kule DRC.
Ndio anaweza kukanusha hivyo, lakini kuna taarifa bayana zenye kudhibitisha, kwa sababu waasi wa M23 kwa sasa hivi baada ya kucontrol mji mkubwa wa Bukavu wameendelea na kwa sasa wanakuwa katika mji wa Kamanyola. Kamanyola hapo palikuwa majeshi wa kutokea Burundi, palikuwa hata majeshi wa Kongo ambao wamekimbia, palikuwa nao wengine ambao wanaitwa Wazalendo. Sasa itakuwaje kweli kweli majeshi wa M23 waje na wakaumiliki mji wa Kamanyola bila mapigano yoyote hayo? So hiyo sura kwamba waziwazi kweli kweli Burundi imeanza kuondoa majeshi yake katika nchi ya Kongo, na hizo taarifa zimeshakamilishwa na vyanzo vingi vyenye kuaminika.
Na umesema kwamba tangu Tshisekedi ameingia madarakani amekuwa akitawala kwa ubaguzi kwa kuangalia kabila lake. Unadhani kwamba Tshisekedi huyu hawezi kupata washauri ambao pia wanaweza wakamsaidia kwamba vita hivi vikome, kwa sababu wanaoathirika zaidi ni watu wenye hali ya chini, hasa tukiangalia watoto na wanawake, lakini pia na wazee?
Nilikuwa nikifuata mawasiliano ya mmoja ambaye anakuwa ni kiongozi wa chama chake Rais Felix Tshisekedi hiyo jana nchini jijini Kinshasa. Yeye mwenyewe alikuwa anasema akizungumzia kwamba walioingiza Rais Felix Tshisekedi katika makosa wanakuwa ni wanamemba wa chama chake, na wanamemba wa chama hicho si watu wengine, wengi ni wa kabila tu lake, na ni watu wa kabila lake ambao waliweza kumzunguka zaidi na zaidi na ambao walikuwa wanamshauri. Mimi nafikiri walisahau mambo muhimu yenye kuendana na jambo mzima la kuongoza nchi. Walifikiri huenda uongozi wa nchi ni kuja pale wanakula raha kwa sababu pesa wanazipata kiurahisi. Wakasahau kwamba kuongoza nchi ni kuweza kuimarisha jeshi na vyombo mbalimbali vya usalama, ni kuweza kutengeneza maisha ya wakaaji, kuweza kuboresha hali za usalama na mambo mengine. Wakawa wanabaki tu katika mambo isiyokuwa ya umuhimu, na ni hapo kabisa raia wengine ambao si wa kabila lake rais walijikuta kwamba hawana nafasi katika uongozi wa rais. Ndio maana hata kwa sasa unaona wakati hawa waasi wa M23 wanakuwa wanaendelea, wanakuwa wanapokelea hata kwa shangwe katika miji mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanasema basi huyu Felix Tshisekedi nini ametupatia, nini ametufanyizia, acha basi hawa waje na waende wakamuondoe madarakani. So hiyo yote imetokana na hii hali ya kutokujenga umoja wa Wakongomani katika uongozi wake.
Ninatamani pia kufahamu, je, kuna uwezekano wa makundi ya kijeshi kama haya M23 kupata msaada kutoka nje, kwa maana ya mataifa ya nje, mataifa magharibi? Na hili wewe kwa mtazamo wako unadhani lina athari gani kwa usalama wa kanda nzima ya maziwa makuu?
Hiyo inabainishwa wazi ya kwamba waasi wa M23 wanakuwa wanapata msaada kutoka nchi ya Rwanda. Ripoti nyingi za Umoja wa Mataifa zinathibitisha hiyo, na unajua Rwanda naye anakuwa anasaidiwa na nchi za magharibi, so hizo nchi zinatumia Rwanda kama vile chambo, kama vile partner wao, na yeye sasa ndo anakuwa anafikisha misaada hiyo kwenye kundi la waasi wa M23. Hali hiyo inakuwa na matokeo mabaya zaidi kwa sababu inakuwa zaidi ya miaka 30 ukanda wa maziwa makuu hususan mashariki mwa DRC unakuwa bila amani, na endapo wataendelea kusapoti vikundi vyenye kumiliki silaha au kusapoti Rwanda kwa ajili ya kuzorotesha amani mashariki mwa DRC, mimi nafikiri amani itaendelea kuzorota katika eneo hilo, lakini itakuwa vile vile ni kuhatarisha Wanyarwanda kwa miaka ambayo inakuja, kwa sababu hali kama hiyo haitaendelea kubaki miaka nenda miaka rudi. Ni lazima kuna wakati hali itabadilika, huenda Kongo itapata kiongozi ambaye atakuwa ni imara zaidi na ambaye atachukua maamuzi tete za kuweza kujitetelea na kubadili mambo katika nchi ya DRC. Na wakati nchi ya DRC huenda itapenda sasa kufanya ile tunaita revenge kulingana na haya yote ambayo ya nchi imeweza kuyapitia, nafikiri itakuwa ni nchi ya Rwanda ndo itateseka, Wanyarwanda ndo watateseka. So hali ya Rais Kagame pia mimi sidhani kama itakuwa ni hali ambayo itasaidia nchi ya Rwanda kwa miaka ambayo inakuja baadaye. Majina yangu ni Apollo Msambia Joseph.